Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Jakaya Kikwete amesema serikali itafanya kila linalowezekana ili kutatua changamoto mbalimbali zinazolikabili jeshi la magereza hapa nchini. Rais Kikwete ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kufunga mafunzo ya uofisa ngazi ya juu katika chuo cha maafisa wa magereza Ukonga iliyofanyika pamoja na siku ya magereza nchini. Taarifa zaidi na Maria Kapalasula.
Ni hafla ya kufunga mafunzo ya uofisa ngazi ya juu katika chuo cha maafisa wa magereza Ukonga kilichopo jijini Dar es Salaam, ambapo jumla ya wahitimu 104 wamekamilisha mafunzo yao ya miezi 4, hali inayoashiria kuwa kwa sasa wako tayari kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya jeshi la magereza hapa nchini. Hafla hii imepambwa na burudani mbalimbali. Kubwa zaidi ni kutoka kwa gwaride lililoandaliwa na vikosi mbalimbali ndani ya jeshi la magereza. Gwaride la kwenda mwendo pole, mwendo wa haraka na bila kusahau onesho lililofanywa na askari wa zamani. Mgeni rasmi hapa ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Rais Jakaya Kikwete, na mara baada ya kupigwa kwa wimbo wa taifa akakagua gwaride maalum lililoandaliwa na vikosi vya jeshi la magereza. Na kisha Amiri Jeshi Mkuu huyu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama akataja mipango ya serikali katika kulisaidia jeshi la magereza.
Naomba niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kufanya kila linalowezekana kutatua matatizo yanayowakabili kadri uwezo unavyoruhusu. Naomba muifanyie kazi haraka iwezekanavyo na kuikabidhi mamlaka husika rasimu ya sera ya taifa ya magereza na mpango wake wa kazi wa utekelezaji ili tufanye uamuzi wa haraka, tuanze kufakta kwenye mipango yetu ili uweze kutekelezwa.
Hafla hii imefanyika pamoja na siku ya magereza nchini, na hapa Rais Kikwete anatoa neno kuhusiana na siku hii.
Lakini siku hii pia itumike kuikumbusha jamii wajibu wake wa kutoa malezi mema tangu utoto hadi utu uzima kwa watoto wao na vizazi vyao. Kama hili likifanyika, wahalifu watakuwa ni kidogo. Nikipitia maonyesho haya, jamii itajifunza kutoka kwenu na nyinyi pia mtajifunza kutoka kwa jamii.
Hafla hii ya kufunga mafunzo ya uofisa ngazi ya juu katika chuo cha maafisa wa magereza Ukonga pamoja na siku ya magereza nchini imehudhuriwa na wawakilishi wa jeshi la magereza kutoka nchi mbalimbali marafiki, ikiwa ni pamoja na Kenya, Uganda, Namibia, Zambia na Botswana. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Maria Kapalasula wa TBC.